Fanya mafunzo kwa bodi. Lengo ni kila bodi ijue wajibu wake. Kumekuwa na mkanganyiko kwamba unakuta watendaji wanafanya kazi ambazo ni za bodi, lakini unakuta bodi nayo inakuwa inafanya kazi ambazo ni za watendaji. Kwa hiyo leo tumewakutanisha bodi wajue majukumu yao na mipaka yao katika utendaji kazi, lakini pia na watendaji wajue mipaka yao, lakini namna ya utekelezaji wa mfumo mpya wa uingizaji wa bajeti kwenye mfumo wa MUVU ambao ni mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, lakini ufungaji wa hesabu ili kabla ya COASCO kufika vitabu vio vimeandaliwa na viko vizuri.
Haya mafunzo ili kuongeza uelewa kwa viongozi wa vyama vya msingi. Viongozi wa vyama vya msingi wakipata uelewa na wakaenda kuwaeleza wanachama wao, karibu sehemu kubwa ya wanachama wote tunakuwa tumeshapata elimu ya ushirika vizuri. Maana wengi wanajiunga kwenye ushirika hawaelewi tunaenda kufanya nini huko, lakini ushirika uliundwa kwa lengo la faida kubwa sana kwa wanachama au wananchi wa kima cha chini, kuwatoa chini kwenda kwenye hali nafuu, kwa sababu mkiungana pamoja na mkafanya maamuzi yenu kwa pamoja yenye mafaida, na hata serikali ni rahisi hata kuwasikiliza. Tumekumbana na changamoto nyingi. Kwa hiyo utakuta anafanya ushirika kama kampuni, lakini kumbe sio kampuni. Ushirika una taratibu zake. Mtu anaingia kwenye ushirika akiona ametendewa kosa anakimbilia mahakamani. Sisi wana ushirika hatukimbilii mahakamani. Tuna hatua zetu, ngazi zetu za kupita na kupita kwenye vyombo vyetu vya ushirika, kwamba kishindwa huyu naenda huyu, kishindwa huyu anaenda huyu. Sasa watu wanaingia kichwa kichwa, hawaelewi maana ya ushirika. Ndio maana zinapita hizi semina ili kuwaelewesha wajue nini dhana ya ushirika.
Mafunzo haya yana tija kwetu kwa sababu yanatujengea uwezo kwamba inafika mahala katika utendaji wetu wa kila siku yatakwenda kubadilisha namna utendaji, yatakwenda kuweka mipaka kati ya watendaji na wenyeviti wetu, kwa sababu ndo waajiri wetu, kwamba kuna kazi ya mwenyekiti atatakiwa kufanya mwenyekiti, kazi ya watendaji watafanya watendaji. Lakini pia zitatusaidia katika utunzaji wa kumbukumbu ambao tunatarajia unaweza ukatupelekea hata kupata hati safi wakati wa ukaguzi. Vijana kwenye madaraka, kwa sababu kwenye vyama vya ushirika kuna makundi matatu: kuna kundi la wanachama, kuna kundi la wajumbe wa bodi, kuna kundi la watendaji. Sasa unaweza ukakuta kazi zinazotakiwa kufanywa na mtendaji anafanya mjumbe wa bodi, alafu majukumu yanayotakiwa kufanyika na mjumbe wa bodi anafanya mwanachama.
Thomas Ngija Kamuga, mwenyekiti wa chama cha msingi Lupa. Mafunzo tumeyapokea vizuri. Mafunzo haya yanatija kwetu sisi kama viongozi na tunategemea kwenda kuimarika zaidi katika usimamizi wa vyama vya msingi. Tumekuwa tunaendelea kusimamia vyama, lakini kwa hiki ambacho tumekwenda kuongezewa siku ya leo, tunakwenda kusimamia vyama vizuri. Nafikiri tutaondoa mgongano kati ya watendaji na sisi wasimamizi wa vyama kama bodi. Kwa hiyo mtendaji ni mshauri, lakini sisi ni wasimamizi wa vyama. Kwa hiyo kile ambacho watendaji watasimamia tutakiangalia na kuona kwamba kile tu walichotushauri kiko sahihi, na kama hakiko sahihi basi tutashauriana nao kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Jina naitwa Zufa Mhawile, ni katibu manager chama cha msingi Kalangari. Kikweli haya mafunzo yanatuboresha hata katika utendaji wetu kazi, tunakuwa tunazifanya kazi kwa weledi mkubwa. Lakini mwanzo haya mafunzo yalivyokuwepo hayapo, ina maana hata zile hati za ukaguzi unakuta zinakuwa zipo chini. Lakini sasa hivi tulivyokuwa tumepata mafunzo hayo, kwa mfano mwaka jana tumepata hati iliyokuwepo safi, wakati mwaka juzi tulikuwa tuko hati ya pili, ila mwaka jana tumekuwa hati ya kwanza. Chama wategemee mabadiliko makubwa, kwa sababu tumeshapata mafunzo haya, tumeenda kuwa wabunifu, tutafanya kazi vizuri, taarifa tutazitoa kwa wakati, vitabu tutavifunga kwa wakati na mambo mengine mazuri, kwa sababu unapojifunza yani unaboresha pale ulipokuwa umekosea, ina maana unaparekebisha.
Hata migogoro ile ambayo ilikuwa inatokea chamani, nafikiri sasa hizi tunaenda kuimaliza, haitotokea tena, kwa sababu tumejifunza ni namna gani tunaweza kusolve hii migogoro tukiwa huko vyamani.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.